Una shida ya kuondoa kitambi na mafuta mwilini? Una tatizo la uchafu katika mirija ya uzazi inayoweza kupelekea kukosa kushika mimba kwa wakati? Sasa unaye mkombozi. Cell Cement ni dawa bora kutoka Fadhaget Sanitarium Clinic.
Wakazi wa jiji Dar es Salaam wametoa wito kwa serikali kusimamia vizuri mradi wa mabasi yaendayo kasi ili kuweza kutoa huduma endelevu kwa wakazi wa jiji. Wito huo umetolewa na wananchi wakati wa zoezi la ufunguzi wa mabasi yaendayo kasi kwa ajili ya mafunzo kwa madereva kabla ya kuanza kutoa huduma hiyo rasmi mapema mwaka huu.
Wito wangu kwa serikali kwamba wakae wajipange vizuri, kwamba kikubwa zaidi upande wa usimamizi, wasije wakaja kutuangusha, kwa sababu kwamba itakuwa akili yetu wote tunategemea kwamba tuna usafiri wa kudumu. Mwisho wa siku ikaja kuonekana kwamba yale mabasi mara yanakuwa mabovu, yanasumbua. Kwa kweli hilo na sisi tutasikitika, kwa sababu kwamba hata ukiangalia kimtazama barabara zetu kweli ni zimetengenezwa kwa umahiri wa juu zaidi na kutumia gharama kubwa zaidi, na matumaini hizi hela ni za kwetu.
Mradi huo wa mabasi utaweza kusaidia wakazi wa jiji katika kuondokana na adha ya foleni na misongamano ya magari inayokithiri katika jiji la Dar es Salaam.
Muundo haya magari ni ya kisasa zaidi, maana haya magari ni kama ya wenzetu wanayotumia kule Ulaya. Kwa hiyo yameletwa hapa kwetu Tanzania kwa mara ya kwanza, na naamini kabisa kwa maana ile tabu tuliozoea miaka mingi kwa hapa jiji la Dar es Salaam kuhusu usafiri, sasa nadhani limepatiwa ufumbuzi.
Aidha, wananchi hao wameiomba serikali kuangalia swala zima la nauli za mabasi hayo ili kutoa fursa kwa wananchi wote kuweza kuyatumia, hasa wale wa hali ya chini ambao ni watumiaji wakuu wa usafiri huo, na kuongeza barabara kwa baadhi ya maeneo ya jiji ambayo bado hayajafikiwa na mradi huo ili nao waweze kunufaika.
Nina wito waendelee kuboresha na kushusha gharama za nauli ili kumsaidia hata yule mwananchi wa chini aweze kutumia usafiri.
Kwa kweli yani kwa usafiri hapa mimi nadhani kwa saizi sitautumia kwa kuwa mimi ruti zangu sana sana ni Mbagala, na huko Mbagala bado hawajatengeneza hizi barabara za mwendo kasi, umeona. Kwa hiyo yani serikali nayo yani ikiwezekana iangalie sana ili swala ni la kutengeneza barabara mwendo kasi kwenda Mbagala, kwa maana kuna watu wengi sana yani.
Mradi huo wa mabasi yaendayo kwa kasi utakapokamilika utaweza kusafirisha zaidi ya watu 400,000 kwa siku kutoka sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam na viunga vyake. Kenneth Philip, TV51.